Tuko hapa na waziri mwenye dhamana ya masuala haya ya elimu, atatuambia mkakati wa serikali, lakini vile vile kuwa na mkakati ni hatua moja. Ipi pengine hatua zitakazochukuliwa kufuatia wale ambao wanaendelea kuwanyima pengine watoto wao kurejea masomoni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitangaza hili rasmi kwamba anatoa fursa hii kwa mabinti wa kike ama watoto wa kike. Langu jina ni Jacqueline Slim, mwenzangu ni Simon Rogers. Tafadhali mtazamaji, ungana nasi hadi tutakapo kupeleka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maendelezo ya kipindi hiki cha Kipima Joto. Mheshimiwa Waziri, kwanza hongera na tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi jioni ya leo.
Asante sana Jacqueline.
Tunazungumza swala hili la masuala mazima. Tunafahamu Mheshimiwa Rais alitangaza rasmi na sera hii ambayo ilitoa fursa kubwa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanapata ujauzito wakiwa mashuleni, lakini wanapata fursa ya kurejea mashuleni. Kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza, kwanza tuifahamu sera hii ya serikali.
Okay, msimamo wa serikali kwa ujumla, na aliueleza vizuri sana na kutoa maelekezo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kutoa fursa kwa watoto wote kwenda shuleni na wanafunzi wote kuendelea na masomo yao na kujaribu kuondoa vikwazo vyote ambavyo vinaweza kuzuia wanafunzi kuchukua fursa ya elimu hapa nchini. Kikwazo kimojawapo ni pale wanafunzi mabinti zetu hawa wanapopata ujauzito, wengine wanaacha masomo na fursa ya kurudi shuleni ilikuwa kama vile haipo. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba wale na wenyewe wapokewe wakishajifungua watoto wao warudi kuja kusoma na kuendelea na masomo yao. Na nitumie fursa hii kuwahimiza wazazi na walezi kwamba inapotokea binti amepata ujauzito akiwa mwanafunzi, elimu bado ni muhimu kwake na inaweza kumsaidia yeye na hicho kichanga kitakachozaliwa. Kwa sababu serikali imeshaweka utaratibu wa kuwawezesha kurudi kusoma, basi wazazi na walezi na jamii kwa ujumla tuwasaidie warudi kumalizia masomo yao, kwa sababu kutokumalizia masomo yao kunaweza kuwapunguzia fursa nyingi sana katika maisha. Sasa tukumbuke, tunaweza tukadhani kwamba tunamwadhibu huyu mwanafunzi, lakini tutakuwa tunakaadhibu kachanga kenyewe vile vile, kwa sababu kama mama sasa hawezi kujiendeleza kiuchumi, uwezo wake wa kulea na kumsomesha yule mtoto unaweza ukawa nao unakuwa duni vile vile.
Tunafahamu fursa hii ni pana, lakini mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, na ndio una dhamana ya swala hili, fursa hii inaanzia pengine ina vikwazo, labda mtu aliojifungua kipindi fulani ama miaka fulani, ama ni fursa kwa wote ambao wanadhani kwamba wamejifungua lakini wanahisi wanataka kwenda kurejea kwenye masomo yao, wanaweza kupata fursa hii.
Okay, tumetoa mwongozo na tumeusambaza wa namna ya kuwarudisha wanafunzi ambao kwa sababu yeyote ile walikatisha masomo yao. Kupata ujauzito ni sababu mojawapo tu na wala sio sababu kubwa kuliko zote. Kuna utoro shuleni. Kuna wanafunzi wengine anaweza akawa anasoma, kwa mfano anasoma anaona kama haelewi au kichwa kinamuuma, haoni vizuri, kumbe ana matatizo ya macho, na kwa sababu hajui anaacha masomo, anaona kama ni kero sana kusoma, lakini baadaye anakuja kugundua kumbe shida ilikuwa ni miwani, amepata miwani, kisha acha shule baada ya muda fulani, sasa anagundua anaweza akasoma. Hao nao tunataka tuwarudishe kuweza kusoma. Wanafunzi wenye changamoto mbalimbali ya ulemavu na kadhalika, ambao pengine waliona changamoto kusoma wakaacha, baadaye wanagundua kwamba lakini pamoja na ulemavu wangu huu ni vizuri niendelee na masomo, basi tumeweka utaratibu warudi. Kwa hiyo sio wale waliopata ujauzito peke yake, ni fursa kwa wanafunzi ambao walikatisha masomo kuweza kurudi na kuendelea na masomo. Sasa kwa hakika tusingependa ukikatisha masomo ukae sana muda mrefu alafu umeshakuja kwenye darasa la watoto. Kwa hiyo tungependa ndani ya miaka miwili mtu aweze kurudi na kuendelea na masomo. Kama miaka miwili imepita, basi kuna utaratibu tulioweka, kuna fursa ya mwalimu kukaa na mwanafunzi, kukaa na wazazi au walezi na kuangalia huyu anawezaje kurudi shuleni, na kama asome shule ile ile au akasome shule nyingine, ni swala ambalo litakuwa na mjadala. Lakini nia na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba fursa ya elimu inapatikana kwa wote, na hata wale ambao walikatiza masomo kwa sababu yoyote ile, Na kama nilivyosema, na hasa Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, hata wale ambao walipata ujauzito wakati wanasoma.
Na ni taarifa njema zaidi kwa Watanzania kwamba mwongozo wa kurudisha ama kurejesha wanafunzi hawa kwenye maeneo kwenye kupata elimu umetoka. Lakini tuzungumze mwongozo huo katika muktadha, Mheshimiwa Waziri, na ukiwa wewe ndo mwenye dhamana ya masuala haya, kwamba mwongozo umetoka, lakini wapo hawa ambao umewataja walikuwa pengine wanaugua ama wanafanyaje, kuna miaka miwili imepita. Tunajua sera ya serikali ni elimu bure. Mtu mwingine anaweza kajiuliza pengine na sisi tunarejea katika muktadha huo huo wa tunaenda kwenye elimu bure, ama pengine mwongozo huu unazungumza nini katika swala zima la malipo?
Katika lile darasa unalosoma au kidato ambacho elimu inatolewa bure, mwanafunzi akirudi ataendelea kupata elimu bure. Kwa kutakuwa hakuna ubaguzi. Hawezi kuingia kwenye darasa akaambiwa achangie kulipa wakati wenzake hawachangii. Kwa ukianzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne elimu bure. Kama mtu alikuwa amekatiza hapo katikati, akirudi basi na yeye vile vile atanufaika na elimu bure. Na ndio maana tunahimiza kwa wazazi na walezi kwamba mtoto yote ambaye ameacha shule tujaribu kwa namna tutakavyoweza kutafuta namna ya kumrudisha asome, amalize shule yake. Wengine wana vipaji na uwezo mkubwa sana. Sasa kilichokuja kutokea kwa sababu yote ile kinaweza kikawa kimetokea tu. Sasa tuseme yaliyopita si ndwele, tuangalie namna ya kumrudisha huyu mtoto. Anaweza akasoma na akaendelea na maisha yake yakawa mazuri na mchango wake kwenye taifa ukawa mkubwa sana baada ya kumaliza masomo yake.
Tunatizama darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, na mwongozo huu pengine wa kurejesha hawa wanafunzi unapita kwenye muktadha huo huo wa darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, ama kuna wanafunzi hapa katikati ambao inawalenga zaidi?
Ni wanafunzi wote, na kwa hakika nadhani ule mwongozo haukutaja, lakini tutapeleka taarifa hata vyuo vyetu vya ualimu ambavyo na vyenyewe vilikuwa na masharti makubwa sana. Kwa hiyo na kule vile vile wale labda anasoma amepata ujauzito walikuwa wanaachishwa. Sasa hivi tumeleta utaratibu kwamba warudi wakamalizie masomo yao katika vyuo vyetu vya serikali. Kwa hiyo ni eneo lote hilo, kuanzia tunatarajia kwamba darasa la kwanza hutarajii kitu kama hicho, lakini unavyozidi kwenda la saba, unaenda kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha sita, wote hao wanahusika na utaratibu ambao tumeweka.
Hivi karibuni, na nikikumbuka pia tulifanya mahojiano tukiwa bungeni jijini Dodoma hapa, kulikuwa na moja ya clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanafunzi akiwa amerejea darasani akiwa na kichanga. Na mara ya mwisho tulizungumza ukaniambia mtafuatilia kujua kama ni Tanzania ama la. Tukianzia hapo, ni Tanzania ama ilikuwa ni nchi nyingine?
Na ukiangalia sana ile klipu na tumekaa tukaiangalia, utaona kwamba kuna wanafunzi wamevaa sare na hata kwa umri ni wadogo, alafu kuna mstari mmoja wamekaa watu ambao ni watu wazima na hawakuvaa sare. Kwa yuko mmoja na kachanga amekashika, nyuma yake yuko mama mwingine na nyuma yake yuko mama mwingine. Kwa haionekani kama wale wamekuja kusoma. Inawezekana kulikuwa na mkutano, labda kulikuwa na kitu kinafanyika darasani. Sasa ile picha bado hatujui imetoka wapi, lakini mwongozo ambao tunautoa na tumeusambaza ni kwamba kama mwanafunzi amepata ujauzito atajifungua, awe na muda wa kulea kile kichanga na hata kuja nacho shuleni. Kwa atakuwa na muda wa kukaa nyumbani kukilea kichanga kile, ana muda wa kunyonyesha, alafu atakaporudi kutakuwa na majadiliano sasa kati yake yeye na mwalimu na wazazi, namna nzuri kuhakikisha kwamba maslahi ya kile kichanga vile vile yanalindwa, kwa sababu na kimeshakuja duniani lazima kitunzwe. Alafu vile vile fursa kwa huyu mwanafunzi nayo inalindwa ya kuendelea kusoma, lakini utaratibu hautoruhusu mwanafunzi kuja na kichanga shuleni. Mazingira yenyewe pengine sio mazuri, sio rafiki. Alafu vile vile kinalia wakati wote kinapopenda na kadhalika. Kwa hiyo kinaweza kuwa disruption madarasani na katika mazingira ya shule. Kwa hicho hakitakuwepo. Lakini fursa ya mtoto kurudi shuleni, mwanafunzi ipo, lakini kutakuwa na muda wa kulea na kunyonyesha mtoto. Akishamaliza anaweza kuja na kuendelea na masomo.
Fursa hii ya Mheshimiwa Rais inakuja kipindi ambacho pia mtu anaweza kadhani labda watu wengine, ama tukichukulia kundi hili la vijana ama kundi hili la wanafunzi, linaweza likakichukua kama kichocheo mojawapo kwamba hata nikifanya ambavyo naweza nikafanya pia nikapata ujauzito na nafasi nyingine baadaye. Kwenye muktadha huu wa kichocheo, Kama serikali mtadhibiti vipi ili kuhakikisha kwamba mnawachukua wale tu ambao kwa bahati mbaya imetokea hivyo, lakini si wale ambao wanatengeneza mazingira yatokee kama ambavyo yanaweza pengine wakapata ujauzito na mambo mengine kama hayo?
Tunaendelea kuhimiza wanafunzi wakati wanasoma wazingatie masomo. Haya mambo mengine ya uzazi yana muda wake, yatakuja baadaye, na tutaendelea kuhimiza hilo, na tutaendelea kuhimiza wazazi na walezi na viongozi wa dini kuhimiza hilo. Kwa hiyo kwa vyote vile, fursa hii haitakiwi iwe ni kichocheo cha kwenda kuanza sasa kujifungua, kupata mtoto, kuja darasani, kwenda tena kujifungua na kuja darasani. Kulea ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kutarajia kwamba wewe ni mwanafunzi alafu utapata mtoto alafu usome kwa ufanisi, kwa kweli ni changamoto kubwa, ni mlima mrefu sana wa kupanda. Tutaendelea kuhimiza hilo. Hilo namba moja. Namba mbili, sheria iko pale pale. Watu wazima ambao wanataka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, sheria iko pale pale na tutaimulika kwa nguvu zaidi. Unakutwa una mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi, unafungwa miaka 30. Hilo lipo, halijabadilishwa, na tutahakikisha kwamba sote kama jamii ya Watanzania tutalifuatilia, tuache watoto wasome, wamalize masomo yao. Na vile vile tunahimiza tu kwa wazazi, viongozi wa dini na walimu wanajua, kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wanafunzi umuhimu wa kuwa na subira katika masuala haya, watamaliza masomo yao alafu wataendelea. Na kwa hilo ni muhimu sana. Na ukiangalia takwimu kweli wanaoacha shule sio kwamba ujauzito ndio unaongoza. Kuna utoro wa kawaida, utovu wa nidhamu na kadhalika, vitu kama hivyo, na ujauzito humo mle ndani. Sisi tungependa wanafunzi wasipate ujauzito kabisa, na tungependa tulione hilo. Tunachosema tu ni kwamba ameshapata ujauzito kwa sababu yeyote ile, kwa uzembe au kwa sababu ya uhalifu uliofanyika, limeshatokea hilo, na huyu bado yuko katika umri wa kwenda kusoma na anataka kusoma. Sisi na maelekezo ya Rais ni kwamba apewe fursa mwanafunzi huyo asome na aendelee kusoma. Sio kichocheo, ni fursa tu kwamba haya limeshatokea, usirudie, lakini bwana, dunia isije ikakuhukumu maisha yako yote ukakosa elimu kwa hilo lililotokea.
Na mtazamaji wetu wa ITV, tuko hapa na waziri mwenye dhamana ya masuala haya ya elimu, lakini tunatizama suala zima la wazazi wanaowanyima wanafunzi wanaotaka kurejea masomoni baada ya kujifungua. Je, wanawanyima fursa ya kupata elimu? Tuko jijini Dodoma, lakini baada ya muda mfupi tutakurejea jijini Dar es Salaam kwake mwenzangu Juliet Robert na wadau wengine wa masuala ya elimu kwa ajili ya kuendeleza kujadili mada hii hii. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukiwa ndo mwenye dhamana ya swala hili, umeelezea vizuri na kuna kipande ambacho ulizungumza pia, walimu wana nafasi yao katika kuelimisha wanafunzi namna bora ya kuendelea kumaliza elimu yao ya msingi, ya sekondari, lakini hata hivyo pia ili wasiweze kuingia kwenye masuala haya ya masuala ya mimba za utotoni na vitu vingine. Lakini kwa kufanya hivyo, pengine kama serikali hamuoni kunaweza kukachochea pia masuala mazima ya elimu ya uzazi kwa wanafunzi ambao pengine labda hawajafikia wakati wao?
Kwanza wanafunzi kuna madarasa ambao wanapata elimu ya biolojia. Biolojia kwa ujumla ambayo inahusisha vile vile mwili wa binadamu. Limekuwepo muda wote, lakini masomo haya lazima yaende na masuala muhimu ya mila na desturi zetu. Kwa hiyo tutazidi kuhimiza viongozi wetu wa dini na walimu wawaalike kuja kuzungumza na wanafunzi, wazazi, mikutano ya wazazi inapofanyika, kuwaeleza ili kuwaeleza wanafunzi kwanza namna ya kuchukua tahadhari, umuhimu kwanza wa kuepuka kabisa masuala ya mahusiano wakati unasoma. Waweze kupata uelewa wa kuhakikisha kwamba wanajilinda wenyewe na kuja kupata mimba wakati sio muda wake. Hilo tutaendelea nalo, lipo, na tunachukua tahadhari kubwa kwamba utaratibu huu wa kuwalea wanafunzi wetu na kuwaelewesha na kuwaelimisha kwa namna yote usiwe ni kichocheo cha kuwa sasa okay, chochote twende. Hapana, tunataka waelewe, kwa sababu ni masomo, ni sehemu ya masomo yao. Kuna masomo ya biology vile vile, waelewe, sio kwa sababu wajipange wakati wanasoma, Waelewe kwa sababu ni sehemu ya masomo ambayo lazima wayafahamu hata watakapomaliza shule, yawasaidie katika maisha yao. Hilo tutaendelea nalo. Na narudia tena, Watanzania wote ndugu zangu, sote wanasema katika jamii zetu za Kiafrika mtoto analelewa na jamii yote. Sisi wote tuna wajibu. Kwanza ukimwona mwanafunzi njiani, ukiona mtu anataka kumdanganya, sisi wote lazima tukemee kwa sauti moja. Na vile vile wale ambao wana majukumu, mashangazi, ambao wana fursa katika baadhi ya mila zetu za kukaa na wanafunzi na kuwafunda na kuwaelewesha vizuri hali ya maisha, tuendelee kufanya vile. Na viongozi wetu makanisani, misikitini, waendelee vile vile kuwahimiza watoto wetu waweze kujilinda. Kama nilivyosema, maelekezo tulionayo na ni mazuri ni kwamba kila mtoto apate fursa ya kusoma, namba moja. Na kwa maana hiyo hata wale waliopata ujauzito tumeweka utaratibu warudi kusoma, lakini tunataka wanafunzi wasipate ujauzito kabisa. Kwa hilo la kujaribu kuwajenga katika mazingira hayo litaendelea. Ni jukumu letu sisi kama walimu, jukumu letu kama serikali, na jukumu letu wote kama wazazi.
Tukiwa na dakika moja ama mbili za zimesalia, tupeleke matangazo haya jijini Dar es Salaam. Na unajua wakati serikali inajipanga pia kusaidia wanafunzi wao kuendelea kupata elimu, lipo kundi ambalo pengine linaweza likadhani ni fursa kwao. Sheria za nchi zilikuwa ni kali zaidi kwamba ukimpa mtoto wa kike ama mwanafunzi ujauzito kuna miaka 30 jela na vitu kama hivyo. Sheria zile zimekaaje ili pengine watu waendelee kuchukua tahadhari?
Nashukuru kwa kuuliza hilo. Narudia tena, mtu yote kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi, ukikamatwa, sheria iko wazi na ni kali, haina huruma. Miaka 30 jela, umeshapoteza maisha hivyo. Una miaka 20, unajua utatoka ukiwa na miaka 40 na kitu, miaka 50. Kwa hiyo jamii yote ilielewe hilo na litasimamiwa, haijabadilishwa hiyo sheria. Kwa namna yote ile hatuhimizi wanafunzi kujihusisha na mambo ya mapenzi. Sasa lakini haya mambo yanapotokea kwa sababu yeyote ile, maana wakati mwingine watu wanadhani kwamba likitokea hilo utamlaumu mwanafunzi, wakati mwingine wengine wanabakwa. Kuna sababu nyingi zinaweza zikapelekea swala hilo likatokea. Kwa sababu yoyote ile, serikali imeweka msimamo kwamba tutatoa fursa hawa wanafunzi warudi kusoma kumalizia masomo yao.
Kwa sekunde kadhaa, Watanzania kwa ujumla, wapo wazazi ambao watawazuia watoto wao kurejea masomoni, pengine ipi kauli ya serikali kwa sasa?
Kwa kweli elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo fursa yoyote ya kumpa elimu mtoto ni fursa ambayo sote tuitumie. Kwa hii fursa ya kumaliza vikwazo, kuviondoa vikwazo hivi, ionekane kwa wazazi kama ni njia nzuri kuhakikisha kwamba watoto wanamaliza masomo yao, yatawasaidia maishani na huenda akawasaidia na wazazi wenyewe vile vile.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa ITV, ni Profesa Adolf Mkenda huyo ambaye ni waziri mwenye dhamana ya masuala ya elimu akielezea umuhimu wa wazazi kuendelea kuruhusu wanafunzi waliopata ujauzito kurejea masomoni, lakini vile vile akielezea mambo kadha wa kadha kuhusiana na umuhimu pia wa sheria zilizopo. Ukimpa mwanafunzi ujauzito pia kuna miaka 30 ambayo itakuhusu. Langu jina ni Jacqueline Slim, na tumshukuru sana Profesa kwa kushiriki nasi katika matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma.